Okay. Habari za saizi ndugu mabibi na mabwana. Okay, mda huu hapa nasomeka maeneo ya airport. Ya haya ni maeneo ya airport. Ukiangalia kwa mbele pale unaweza kuona hii ni airport, lakini zaidi nimekuja kutembelea hapa kituo cha kujazia gesi Master Gas, kituo cha Master Gas hicho hapo airport Master Gas. Na hawa ni wana madereva. Haya ni magari sio mengi sana ya, na hizi hapa ni bajaji, kwenda hivi ya ni bajaji. Sasa kilichonileta hapa, nimefika hapa airport kama unavyoona na kuonyesha hivi, hizi zote unazoziona ni bajaji. Sasa mimi nimefika hapa ili kupiga story na madereva kama kawaida yangu. Mimi walipo madereva najisikia niko nyumbani. Kwa hiyo nimefika hapa kupiga piga nao story kujua changamoto walizonazo, kudiscuss walau changamoto walizonazo na kuangalia tunawezaje kuzisolve au tunapoziweka hewani mamlaka zinazohusika wanaangalia namna ya kuzisolve changamoto kama hizo. Kwa hiyo hapa niko na wangu madereva, nataka niangalie changamoto moja kwamba kwa nini kuna wakati mwingine bajaji zinakuwa nyingi sana ya bajaji zinakuwa nyingi sana, foleni inakuwa ndefu sana eh? Upande wa gari, gari leo chache, ukiangalia gari ni chache, sio nyingi sana kama unavyoziona, gari ni chache, lakini bajaji kidogo nyingi. Sasa nataka niongee na madereva ya nataka niongee na madereva waniambie, ya nataka niongee na madereva waniambie ni nini hasa ambacho huwa kinasababisha foleni. Ngoja nianze kuwasaka sasa madereva, ngoja nianze kuwasaka madereva. Hawa wako madereva. Eti mwanangu, mambo vipi?
Salama.
Fresh. Wewe ni dereva?
Ndio,
Wewe unafanyaje kazi zako? Unatumia application au una paki tu kawaida? Unasubiria abiria?
natumia mtandao.
Unatumia mtandao eh? Ah, kwa hiyo hapa ni Master Gas. Bila shaka umekuja kujaza gesi. Sasa mimi nilikuwa nataka kujua, labda nigeuke hivi ili uonekane na wewe. Nilikuwa nataka kujua hivi hapa kuna wakati mwingine foleni inakuwa ndefu sana kiasi kwamba yani kuna madereva huwa wanalala hapa wanasubiria kujaza gesi. Sasa nini ambacho huwa kinasababisha foleni inakuwa ndefu sana? Hem, naomba niambie wewe kama dereva.
Hapa huduma ya hapa bwana, umeme ndio usumbufu.
Kamata mic. Ya huduma, umeme.
Huduma ya umeme ndio usumbufu, umeme wa mawazo, kama vile tunaukopesha wakati umeme wote kwetu,
Okay. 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 Na bei gesi mnanunua.
na gesi tunanunua gesi yenyewe ya kwetu, lakini hata tunashindwa kuelewa umeme kila siku unatusumbua mpaka unaweza ukashindwa kuelewa kwa nini waliweka huduma ya gesi wakati tunapata shida kama hizi.
Kwa sababu okay. Sasa
Wengine tunalala nje ya ndoa
okay.
kisa umeme hapa.
Sasa kama umeme ni changamoto, kwa nini labda wasinunue hata jenereta waweke hapo ili wafanye kazi masaa 24?
Ah, hilo sijaelewa kwa sababu usimamizi ndio mieusho.
Okay.
Inaonekana wamekuja kufanya kazi kwa kutesti.
Kwa hiyo changamoto kubwa hasa hapa ni umeme, sio kwamba vituo. Mimi nilikuwa nadhani labda vituo vichache, vyombo vya moto ni vingi.
Vituo walikuwa wameviongeza, vingine havijafanya kazi, ila vinatupa matumaini.
Okay. Okay.
Lakini hata wakiviongeza umeme kama ndo mieusho, huduma tuweze tukapata.
Yeah. Bado haiwezi kusaidia. Mpaka sasa vituo ninavyovijua mimi ni vinne. Kuna hapa airport, kuna Tazara, kuna Ubungo, kuna TOT. Nafikiri hivyo ndio vituo ambavyo vinafanya kazi kwa sasa.
Ndio.
Sasa unataka kuniambia kama umeme ungekuwa sio changamoto, hivi vituo vifanye kazi, kwamba labda pengine umeme ungekuwepo masaa 24, vituo vifanye kazi, kwa hiyo vingeweza kutosheleza vyombo vyote vya moto vilivyopo hapa mjini?
Isingetosheleza, sema vingepunguza.
Kwa hiyo nataka kuniambia swala la foleni bado litaendelea kuwepo hata kama umeme ukiwepo, mpaka vituo viongezeke.
Kwa staili hii vituo walikuwa wameongeza viwili, lakini wangekuwa wanatoa huduma ya umeme inavyotakiwa ingetosha.
Ndio, ndio. Okay, basi nakushukuru sana ndugu yangu kwa mawazo yako, nakushukuru sana.
Sawa sawa, asante nawe.
Naomba niongee na dereva mwingine. Vipi ndugu yangu, unaweza ukatoa mawazo kidogo kuhusiana na nini kinachoendelea hapa?
Kuhusu changamoto.
Kuhusu ya changamoto, naona bajaji zinazidi kuongezeka sasa hivi.
Wakati nilitegemea labda watu wangekuwa wanajaza na kuondoka, wanajaza na kuondoka, lakini bajaji zinaendelea kuongezeka, lakini sioni kinachoendelea hapa. Sasa unasemaje, tatizo ni nini?
Kwa mtazamo wangu mimi brother, hapa ninavyoona wanavyodai wao, kompresa yao ninatumia umeme mwingi, hawezi kusukuma kwa kutumia gesi,
Yeah. Yeah. Oh, hawezi kusukuma compressor kwa generator.
kwa kutumia generator.
Okay, kwa hiyo hawawezi kutumia generator, compressor yao ni kubwa,
Ni kubwa sana wanadai wao, na umeme wao wanatumia ni mkubwa.
kwa hiyo inabidi watumie umeme tu, na umeme ndio changamoto.
Ni kweli.
Kwa hiyo kama umeme ungekuwepo masaa 24 hapa, hebu niambie, tatizo la foleni lisingekuwepo?
Lingepungua, si hapa toka saa 2 hapa tupo brother, saa 2 asubuhi.
Okay. Okay. Lakini ni afadhali, kuna wakati mwingine hapa huwa watu wanalala hapa, napita usiku naona foleni ndefu mpaka kuna kipita asubuhi pia na bado nakuta foleni. Kuna wakati mwingine watu wanalala hapa. Kwa sasa bado sijaelewa issue ni umeme au vituo ndo vinakuwa vichache.
Vituo vichache na changamoto nayo hiyo ya umeme nayo brother.
Kwa hiyo vituo viongezwe na umeme pia uwepo masaa 24 usikate, ndo kidogo hali inaweza ikawa fresh.
Ni kweli. Kama sisi hapa brother, ni kweli. Unaona sisi hapa tunatoka Mbagala, kituo Mbagala laki moja hamna.
Sasa Mbagala si mnacho
Kuanzia Kisemvule si wapi hamna.
na pale Tazara.
Ndio hii tunatumia sasa huku, tunatoka kwetu tunakuja huku sasa Mbagala huku Tazara.
Na kwa mfano sasa hivi mbona naona huduma haiendelee, umeme umekatika au kuna nini?
Kwa hapa umeme hamna, ndio tunasubiria.
Kwa hiyo sasa mnasubiria umeme. Kwa nini msiende vituo vingine kama vile Tazara?
Tazara wanatoa saa 7 wanasema.
Yaani sasa hawafanyi huduma ya kutoa gesi mpaka saa 7 ndo.
Saa 7. TOT huko tunapiga simu watu wanatembea na huku kuna foleni na umeme hamna.
Okay, kwa changamoto kubwa ni umeme ndo inasababisha foleni. Kama hata mimi nafikiri kama umeme ungekuwepo muda wote,
Usingekuwepo hapa.
yeah, nyinyi msingekuwepo hapa.
Sasa hivi tunafanya kazi.
Kwa hiyo ina maana vyombo vingekuwa vinakuja vinajaza, vinakuja vinajaza.
Tunatoka.
Basi nakushukuru sana, nakushukuru sana.
Pamoja sasa.
Ngoja niongee na dereva mwingine. Asante sana.
Haya.
Vipi mwanangu, wewe ni dereva?
Kama kawaida.
Tunaweza tukapiga story kidogo?
Kidogo tunapiga story.
Kamata mic. Kamata mic tuongee. Ehe, niambie.
Ah bwana kaka, hapa kuna changamoto sana.
Ehe.
Changamoto bwana hapa umeme.
Changamoto ni nini?
Hapa changamoto kubwa bwana, changamoto kubwa vituo vya gesi ni vichache.
Ndio.
Laiti kama ingekuwa vituo vya gesi ni vingi, changamoto isingekuwepo. Na isitoshe umeme nao unachangia.
Okay.
Umeme unachangia hapa,
Kwa umeme ni changamoto kubwa hata katika vituo hivi vichache vilivyopo. Kama umeme ungekuwepo masaa 24, hii foleni isingekuwepo.
isingekuwepo, isingekuwepo.
Kwa umeme kukatika katika ndo unapelekea yani foleni inakuwa kubwa mpaka inafikia kipindi watu wengine wanalala hapa, hawaendi nyumbani, wanasubiria gesi.
Inakuwa kubwa mno. Hilo ni kweli, hilo ni kweli.
Kwa hiyo changamoto kubwa ni umeme.
Changamoto kubwa ni umeme.
Na kuhusu swala labda hawa wahusika wa vituo labda wangeweza kuweka generator, mjawa washauri labda waweke generator ili kusudi tatizo.
Hata mimi nilipofika hapa nilijiuliza swala hilo kwamba umeme hamna. Sasa hawa wenyewe wanafanya kazi, kwa nini usiweke hata generator?
Nyie hamjawahi kuongea nao, kuwasikiliza wanasemaje?
Ah, mimi kwa kweli mimi sijawahi kuongea nao.
Okay.
Kwa kweli sijawahi kuongea nao. Ila mwenyewe moyoni mwangu nilijiuliza kwamba kwa nini usiweke hata generator? Sababu ningekuwa linasaidia.
Ingeweza kusaidia ya kuliko kuwaacha watu wanakaa hapa mnapoteza muda mrefu ya na mambo mengine kama hayo
Tunapoteza muda mrefu, unaona mabosi wanataka pesa zao, hapa tunakaa kwa muda mrefu, ila tunatafuta saa ngapi?
ya, kwa hiyo inakuwa changamoto.
Ni changamoto kubwa sana.
Nakushukuru sana mwanangu, pamoja sana dereva.
Haina noma.
Ehe, niambie mwanangu, wewe ni dereva? Wewe sio dereva? Ah, okay. Basi kuna mdau mmoja hapa. Wewe ni dereva?
Ni dereva ndio?
Wewe unafanyaje kazi zako? Unatumia application au unasubiria tu abiria?
Hapana, ninasubiria abiria wetu wa kawaida.
Ah, okay. Wewe utumia application.
Ndio. Situmia application yoyote ile.
Kwanza nikuulize kwa nini utumia application?
Kwa sababu hali sasa hivi ni ngumu, alafu pia tunagawana na hao wenye huduma zetu za mitandao.
Au masuala ya commission? Commission ni kubwa, commission ni kubwa. Yeah.
Tunagawana na huduma zetu za mitandao.
Yeah.
Kwa hiyo naona tu bora nijitafutie changu kile kidogo ili niweze kukidhi mahitaji yangu.
Okay. Okay, sasa hebu niambie hapa Master Gas Airport au Master Gas zingine, nini ambacho kinasababisha kunakuwa na foleni ndefu, vyombo vinakuwa vinakaa muda mrefu wakisubiria kupakia I mean, wakisubiria kupakia gesi? Tatizo huwa inakuwa ni nini?
Mimi ninachokiona cha kwanza kabisa, mimi ninaweza nikaitupia lawama serikali kwa sababu huu mradi wameuleta kwa kutujaribu, lakini pia kutujaribu huko wameshindwa kuelewa kwamba huu mradi wa gesi ni wamewachia, tuseme sio ni watu binafsi, sio ni serikali.
Yeah. Okay. Yeah. Yeah. Ndio. Yeah. Kwa sasa wanafanya sekta binafsi, yes. Bado sijaona kituo cha serikali.
Sasa hivi wanafanya sekta binafsi, si ndio?
Yeah.
Lakini pia sisi tunaokuja kuchukua, tunaotumia vyombo vya mfumo wa gesi hususan bajaji, Bajaji zetu 98% ni bajaji za mkopo ambazo tukikaa kwenye foleni hata ukae siku nzima mwenye bajaji hajui au kampuni haijui kwamba wewe umekaa kwenye gesi gesi leo siku nzima umeme haukuwepo.
Ndio. Ndio. Yeah. Yeah.
Wanachojali wao ni hesabu yao tu.
Ni pesa yao. Yeah.
Kwa tunajikuta sisi muda mwingine tunaumia. Kwa mfano hiki kituo chetu cha airport wana kanuni ya kila siku Jumapili umeme umekatika, na hizi bajaji zetu za gesi, kwa mfano mimi naendesha Mo Finance, wao hawaelewi kwamba leo umeme haukuwepo, leo umeme ulikuwepo.
Ndio. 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 Yeah. Yeah. Ndio.
Kwa hawa siku nzima wanapotujikuta sisi wametukaliza hapa kwenye gesi, ni kwamba tunarudi kuumia sisi kama sisi, kwamba siku nzima nimejikuta nimemaliza kwenye gesi, nimetoka sina chochote, nina familia, nina majukumu, nina watoto pia, mwenye bajaji anataka siku nzima naimalizia hapa.
Ndio. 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 Ndio.
Kwa mfano toka saa 3 niko hapa, umeme umekatika.
Ndio. Ndio. Na sasa hii ni saa ngapi labda?
Sasa hivi ni saa sita, sasa hivi saa 6 ndio saa 7.
Ni kama saa 7, saa 6. Okay.
Toka saa 3 niko hapa. Ni wazi kwamba
Na hujui nini kinachoendelea kwa sababu navyoona pale ni kwamba huduma imesimama.
ndio, ni wazi kwamba umeme hapa kurudi ni saa 12.
Okay.
Sasa toka saa 3 niko hapa sijaingiza chochote, nakuja kutoka hapa saa 1 na madakika jioni.
Okay. Ndio.
Mwenye hesabu anataka hesabu yake, nyumbani kwangu wanahitaji matumizi ya kawaida bajaji.
Ndio. Ya, familia inabidi iende.
Yani niseme tu kwamba serikali haijaweka umoja kati ya wafanyabiashara hawa wa gesi na sisi, kwa sababu mimi niseme kabisa kwamba ilitakiwa wajue kabisa kwamba hawa wanaotumia bajaji za, hakuna mtu ambaye anaweza katoa bajaji hela yake keshi mkononi akachukua bajaji ya milioni 11 ya gesi.
Ndio. Ndio. Ndio, 12.
Kwa hiyo ni wazi kabisa kwamba bajaji nyingi ni za mkopo.
12. Ndio.
Kwa hiyo tunachoomba, tunaomba serikali iingilie kati swala la gesi na vyombo vya moto vinavyotumia gesi.
Ndio.
Hawa watu kuna wakati wanatufanyia sisi ni kama vile makusudi, wanatuumiza.
Ndio. Yeah.
So umeelewa? Kwa hiyo ombi langu mimi la serikali, kwa serikali, naomba itembelee vituo vya gesi hapa.
Yeah. Ndio. Yeah.
Wasitaki kutuambia kwamba hawana uwezo wa kununua jenereta, kwamba mpaka kila Jumapili watusimamishe siku nzima kuanzia asubuhi mpaka jua linazama ndio tuje tukaupate gesi usiku.
Okay. Okay.
Ni wazi kabisa siku hiyo hesabu zetu za bajaji ni shilingi 30,000 kwa siku.
Ndio.
Hesabu 30,000, mimi nyumbani kwangu sijapata chochote. Kwa hiyo unajikuta siku nzima umeua kwa ajili ya uzembe wa watu, alafu kwa nini kila Jumapili hapa hakuna umeme?
Ndio. Ndio, hujafanya kazi. Na siku ina Okay.
Kwa hiyo mimi ninachoomba, naomba serikali ijue kabisa kwamba hii ni ajira kwa vijana.
Ndio.
Vijana sisi hawa hawa ndio wenye nguvu kazi ya taifa. Vijana sisi hawa tumeamua kuchukua bajaji za mikopo kwa ajili ya kujitesa ili tujue kulea familia zetu.
Na mmeamua kujiajiri, mmeamua kujiajiri.
Ndio. Kwa hiyo serikali na yenyewe jaribu kufuatilia utaratibu wa vituo vyetu tunavyowekea gesi. Ikiwezekana, usitaki kuniambia kituo kama hiki kinakosa jenereta, kwamba umeme unapokuwa hakuna wawashe jenereta. Kwa hiyo mimi ombi langu kwa serikali, naomba serikali ingilie kati, iweze kujua nini ufanyaji kazi wa hawa watu na sisi tunaotumia vyombo vya moto.
Okay.
Mimi ya kwangu yanaweza kawa ni hayo tu.
Okay, naomba nikuulize.
Naam.
Naomba nikuulize. Sasa hii changamoto ya umeme unafikiri ni kituo hichi tu au na vituo vingine vya mauzo ya gesi?
Mimi nadhani changamoto ya umeme ni vituo karibia vyote, kwa sababu tuna vituo vinahesabika, tuna vituo havizidi vitano.
Ndio. Okay. Ndio. Ndio.
Ehe, kwa hiyo nadhani changamoto, yani kiufupi ni kwamba serikali iingilie kati kwenye mfumo wa gesi.
Nimekuelewa.
Ndio,
Sasa labda nikuulize tena. Hamjawahi, kwa sababu hawa ni wateja wenu hawa wana wa mauzo ya gesi, wenye vituo vya mauzo, hamjawahi kukaa nyinyi kama madereva, hamjawahi kukaa mkaongea nao mwashauri kwamba kwa changamoto iliyopo ya umeme wajitahidi basi wanunue hata jenereta kwa ajili ya kusaidia hili tatizo?
ndio.
Hamjawahi kukaa nao mwasikilize mnasemaje?
Okay. Ukiniuliza kwa mfano mimi nimeanza kutumia bajaji ya gesi ilikuwa ni mwaka jana, lakini tukikusanyika madereva 10 hapa hakuna anayemjua mmiliki wa hiki kituo cha gesi.
Yeah. Ndio. Okay.
Kwa hiyo ukisema kwamba sisi leo tuandamane kwa ajili ya kwenda kumtafuta muhusika wa hiki kituo ili aweze kutupa mlolongo mzima wa kwa nini umeme ukikatika hakuna jenereta, itakuwa ni ngumu.
Yeah.
Ila kwa sababu serikali ina nguvu kubwa, naamini inaweza ikamfata moja kwa moja muhusika mwenyewe, ikampata ikamweka chini na ikampa moja mbili tatu.
Okay. Yeah. Yeah, inaweza kawa yeah. Sure.
Lakini kwa sisi wenyewe ni madereva, sisi sana tunaishia kukutana na wafanyakazi wenzetu wa hapo hapo sheli pamoja na walinzi.
Okay. Yeah. Yeah.
Mimi mwenyewe ukiniuliza bosi wa kampuni nitakwambia simjui. Kwa hiyo ni changamoto yetu sisi
Yeah, na wahudumu na wao ukijaribu kuongea nao kwamba hii changamoto vipi, labda kwa nini msinunue jenereta, waongee na bosi wao, wanasemaje wahudumu?
wahudumu nao tukisema kwamba tuwape huu mtihani wa kwamba wao wakazungumze na bosi wao, ni kama sisi na wenyewe mwisho wa mwezi wanategemea mshahara na wenyewe wakapate kuendelea na mahitaji yao.
Yeah, inakuwa ngumu. Okay.
Kwa hiyo mimi bado ombi langu liko pale pale, naomba Serikali iingilie kati kwenye swala la gesi, hususan sisi vijana wa Dar es Salaam tumejiwekeza kwenye bajaji zenye mfumo wa gesi.
Okay.
Kwa hiyo tunaomba watuwekee utaratibu mzuri wa mfumo wa gesi.
Basi nakushukuru sana ndugu yangu kwa mawazo mazuri.
Asante.
Pamoja sana. Haya. Vipi mwanangu? Wewe ni dereva?
Dereva chombo cha gesi anachoongea kama ndugu yangu ndo kile kile.
Okay. Kwa hiyo vipi, una chochote cha kuchangia au?
Mimi naona wananiboa tu, hata nikiongea hakuna cha msaada chochote tena kitachoongelewa.
Kwa hiyo ambacho wewe ungekiongea tayari wenzao walishaongea, sio?
Yani walichokiongea wao ndo sawa sawa kama nitakachokuja kukiongea mimi tena baadaye.
Yeah. Basi nakushukuru sana mwanangu. Pamoja sana. Au vipi?
Nyama.
Okay. Mpaka hapa nafikiri niishie hapa. Yeah. Nimeshafanya interview na watu kadhaa kuhusiana na changamoto iliyopo katika vituo hivi vya mauzo ya gesi. Nimeongea na madereva kadhaa. Issue, changamoto kubwa wanaokuwa wanaiongelea wao ni umeme. Ya umeme, unapokatika umeme ndo unasababisha hasa kunakuwa na foleni sana. Nimejaribu kuongea nao kuhusu labda kwa nini wamiliki wa vituo wasinunue labda generator ziweze kusaidia pale umeme unapokuwa umekatika, nako hawazaweza kunipa jibu la kueleweka. Wanadai kwamba hawawajui wakuu wa vituo, wao wanaishia kukutana na wahudumu. Kwa hiyo wahudumu na wao hawana msaada na wao. Pointi ya msingi walioiongea wao ni kwamba wanaiomba serikali kama ikibidi iangalie namna ya kuwasaidia, aidha kumaintain umeme au kuongea na wahusika wa vituo ili kusudi waweze kununua jenereta walao ili wasikae hapa muda mrefu. Kama unavyoona bajaji ni nyingi sana, jaribu kutizama nyuma, bajaji ni nyingi sana ya, na hii ni afadhali. Kuna wakati mwingine mpaka wanalala hapa vituoni wakisubiria gesi. Kwa hiyo mpaka hapa nitakuwa sina la ziada. Nachotaka kusema tu ni kwamba nawapenda sana na ninawashukuru sana. Endeleeni kusubscribe channel. Yes, tuonane katika video nyingine. Asanteni sana.